Haya, tukiachana na mbio za magari, tuangazie sasa mchezo wa taekwondo. Sasa Kenya imeendeleza maandalizi yake ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya dunia ya taekwondo kwa wale wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21, na kwa kuzindua tu tovuti ambayo itakuwa inatumiwa katika mashindano haya ambayo yatakuwa yanang'oa nanga Disemba 3 hadi tarehe 6 mwaka huu humu nchini. Hii ikiwa mojawapo ya mbinu ambazo hasa shirikisho la taekwondo linatumia kuuza mchezo huu na wachezaji wa kutoka humu nchini katika soko la kimataifa na pia kuiaminisha dunia kwamba Kenya ndicho kitovu kikuu cha michezo. Wasikize.
Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru sana serikali ambao walitusaidia tukaenda tukafanya bidding na tukashinda, na pia wametusaidia sana katika mchakato wa kuweka LOC pamoja. We are not taking it for granted and we will walk the journey with the government. This is the first time katika nchi hii kutakuwa na mchezo mkubwa zaidi. Nchi zaidi ya 150 zinakuja Kenya, na hiyo ita contribute sana kwa uchumi wa nchi hii. Wakenya watapata kazi, mahoteli, vijana wetu mavolunteer watapata, na katika strategic position ya dunia nchi yetu ya Kenya tukufu itakuwa imejiweka mahali pazuri.
Haya, tuangazie sasa raga. Ni kwamba timu 32 zinatarajiwa kumenyana.